Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Alikiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu, unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Mimi namkubali sana Kiba.
Kama na wasiwasi hivi.
Amna, mimi namkubali sana Kiba kwa sababu muziki wake muda mwingine nikiusikiliza na uelewa, au sio? Lazima unasikiliza kitu ambacho unakielewa. Sasa huyu jamaa mimi mara nyingi namkubali sana katika muziki wake. Pia ni mtu ambaye muda mwingine hapendi sifa. Hapendi sifa za kujionyesha labda anacho ama hana. Ndio kitu cha kwanza mimi ninachompendea. Hapendi sifa. Pia akifanya mambo yake haina haja sana kama kujua jinsi gani ana kiasi gani cha pesa kujitangaza kwenye mtandao. Mimi sasa hivi nina bilioni kadhaa. Sijawahi kumsikia hilo jambo.
Alikiba.
Alikiba. Unaona eh? Hicho ni chake, ni siri yake, anajua mwenyewe na mpango wake, mambo yake yaende. Pia namsifu Alikiba kitu kimoja. Pia anapenda kuwatoa watu wadogo wadogo katika muziki, kuwavusha. Na mimi namshauri pia aendelee kuwavusha Watanzania ambao wanajifunza muziki, wasanii wadogo wadogo wawe wakubwa juu, baadaye wanakuwa nao wasanii wakubwa kama alivyokuwa Alikiba, kama alivyokuwa Diamond, wengine na wengine, kuliko tusiwe na roho ya kwa nini, au sio? Kwa sababu sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja, tukimwona mwenzetu kapata, unaona eh? Mwingine anakuaga na roho ya hivi, lakini haitakiwi hivyo. Mimi nawashauri sana wasanii wengi, sio ya Alikiba, tuna wasanii wanaoendelea kwenye muziki, wasapoti wale waliokuwa chini, ili nao baadaye wawe nini? Wawe juu. Unaona eh? Mziki unakuwa, taifa nalo linafanyaje? Linakuwa, au sio? Sio tena wewe una mziki huko peke yako unataka usikike wewe tu. Amna kitu kama hichi. Kwa sababu wewe ni Alikiba unataka usikike tu kwenye Tanzania Alikiba? Haitakiwi hivyo. Kwa sababu wewe ni Diamond unataka usikike tu Tanzania Diamond Diamond. Kwa sababu wewe si ni Harmonize sijui nani unataka usikilize tu. Haitakiwi hivyo. Inatakiwa taifa liwe na wasanii wengi. Kwa sababu jinsi wasanii wanavyozidi kuwa, taifa nalo linakuwa. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wasanii wote wawe na support za kuwasupport watu waliokuwa chini. Kama mimi nakuja kwenye studio ya Diamond, bwana blaza, niko na hivi na hivi, nataka kutoa muziki wangu, haina haja nichaji pesa au nichaji nini, nitakiwa aseme huyu anaanza huyu jamaa na huu muziki ndio, hebu ngoja nimtoe bwana, kaa hapo, anzisha. Ukishaona na mimi natoa albamu yangu nzuri, lazima haina haja ya kusema bwana nahitaji pesa wala nahitaji nini. Ni lazima na wewe unakuwa na faraja kwa sababu umenisaidia na wewe Mungu anakusaidia. Unaona, ndio hicho tu ndio nilikuwa na waomba Watanzania tuwe tunasaidiana. Ndio kitu cha muhimu sana, ndio tunasaidiana, ndio tunasaidiana. Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi vile. Inatakiwa tusaidiane ili muziki uwe mkubwa, wasanii wawe wengi katika hii nchi yetu. Sio wasanii tunawasikilizia eti paka aje sijui nani kutoka Marekani aje apige show hapa ndio watu waende. Wakazi gani? Tunataka wasanii hapa hapa watoke hapa hapa, ili watao kitoka hapa wakienda Marekani, wakienda wapi, wakienda Uingereza, wakienda hata China, wakienda nchi yote, wawe wanakubalika, watu wanajaza uwanja full shangwe. Huyu jamaa anatoka Tanzania, msanii fulani. Kibao chake tumekielewa sana. Unaona watu wanakuaga, unakuwa juu na wewe sasa. Na pia umewakilisha Tanzania, sio umewakilisha mataifa mengine, umewakilisha nini? Tanzania. Kwa kumbe Tanzania kuna wasanii wa ukweli. Ndio inavyokuwa hivi. Hapendi kujikuza sana, kuonekana sana. Haitakiwi vile. Au sio? Inatakiwa mambo yako yawe yamenyooka pia, mengine sio paka uyatoe kwenye mtandao kila mtu akuone bwana jamaa na kiasi fulani. Kwa sababu wasanii wengi wa Tanzania mimi naonaga mtu ana kiasi cha pesa nini anakitangaza kabisa, unaangalia kwenye mtandao, huyu jamaa kweli ana hela. Haitakiwi vile. Tunaenda wapi? Ingekuwa na mimi natoa za kwangu nazitangaza vile, Unaona eh? Basi kila mtu anakuona wewe why, vitu gani unafanya hivyo, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kila mtu afanye jambo lako.
Alikiba kukaa muda mrefu bila kutoa ngoma kunampa manufaa gani?
Haina haja ya kutoa ngoma haraka haraka. Unajua leo ukitoa ngoma hii, kesho ukitoa ngoma hii, watu watakuwa ni ngoma tu ya kawaida tu. Lakini najua yeye ana akili yake na ana malengo yake. Anakaa, anachuja, anajua anatoa kibao gani ambacho hata nikikitoa sasa hivi Watanzania watafanyaje? Watakielewa. Unaona eh? Si tu haraka haraka. Haitakiwi vile. Leo umetoa ngoma hii, kesho umetoa ngoma hii. Sio kama Simba na Yanga, hammalizi mwezi mnaenda kucheza. Hammalizi hata wiki ngapi mnaenda. Sio Simba na Yanga. Inatakiwa unakaa unatulia. Unaweka akili fresh kwanza, hapa nitoe ngoma gani ili nikiitoa sasa hivi watu wote wataikubali. Mimi namshauri kwa hilo. Sio kutulia kwake kwa muda mrefu kama hivyo. Kwa nini amekaa kiasi kadhaa hajatoa ngoma? Hamna. Mimi hapo nimesha challenge akili yake huyu bwana. Huyu bwana anakaa anatunga sheria, nitoe kitu gani? Hivyo ndio ni ushauri wangu mimi ninavyoona.
Ukiona Kobe kainama,
Unajua anatunga sheria, ndio kitu.
Alikiba muda mwingi anatunga sheria.
Anatunga sheria, ndio maana kama hivyo katoa hiyo ngoma, kakaa kwa muda kaifikiria nifanye nifanyeje, ndio ngoma imetoka hiyo.
Lakini mwanamuziki kukaa muda mrefu bila kutoa ngoma, unakuta mashabiki wameshakimbilia kwa Harmonize, kwa Diamond. Yaani ukikaa muda mrefu, mwanamuziki unakaa miaka 3 au mwaka mmoja hujatoa ngoma, lazima mashabiki zako waende kwa Harmonize ama kwa Diamond.
Haijalishi kitu kama hicho. Haijalishi kitu kama hicho. Kwa sababu kama mimi nina wateja wangu kila siku wanakuja hapa hapa. Wakishaona mwezi mimi sipo, wajua huyu jamaa ana matatizo. Lakini siku wakikuta duka liko wazi watarudi. Kukaa kimya, kuacha kutoa ngoma sio sababu. Ule bado Alikiba ana wateja, ana mashabiki wengi sana. Akifunga mtaa anafunga mtaa kweli. Kuacha kukaa miaka kadhaa sijui hajatoa ngoma hiyo ileti kitu chochote wala ileti picha yote.
Unakuta Mondi anafanya kiki, Harmonize anafanya kiki, Rayvanny anafanya kiki, Zuchu anafanya kiki. Kwa nini Alikiba hafanyi kiki? Inakuwaje hii?
Hao lazima wafanye kiki kwa sababu mziki wenyewe wameanza juzi tu hao.
Wakina Harmonize.
Wameanza juzi tu, mziki wao una miaka mingapi? Kwa hiyo lazima wafanye kiki ili nao wawe wako juu juu. Lakini Alikiba akitinga sasa hivi anafunga mtaa. Hao wengine mimi hata mziki wao mimi hata bado sijaufahamu fresh. Ila Alikiba akikaa hapo anafunga mtaa. Kwa hiyo ni jambo tu la kawaida tu hilo.
Sema Alikiba afanye show za nje kama Diamond, Harmonize wako Marekani. Kwa nini Alikiba afanye show za nje kabisa Marekani, huko wapi, Uingereza?
Kwa hilo sijalifahamu vizuri.
Yaani msanii unafanya show za nyumbani tu kila siku za milioni 2 3. Inakuwaje hii?
Ni kweli, lakini hata mimi hapo namshauri kwa hilo, inatakiwa apate watu wa support. Kwa sababu mimi siwezi kutoka hapa nikapanda ndege nikaenda labda Marekani, nikaenda wapi. Lazima niwe na support ya mtu ambaye yuko kule, au niwe na rafiki ambaye yuko kule, au niwe na mtu ambaye ananiunganisha ili kufuata kitu kule.
Wewe Alikiba hana watu wa kumuunganisha.
Sijafahamu vizuri.
Inasemekana anataka kunyenyekewa, yani anataka watu wamnyenyekee, yani kuabudiwa sana.
Kwa hilo aachane nalo kama ni kweli. Kwa hilo aachane nalo. Huwezi kumwabudia mtu yoyote au kumnyenyekea.
Unampa nafasi ya ngapi Alikiba?
Mimi nampa 100. 100 kwa 100.
Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4.
Isiwe 0 wala 1. Mimi nampa tu namba 1.
Alikiba.
Mimi ndio muziki mara nyingi ambao naikubali sana. Au wengine ni baadaye sana, labda nimeamua kusikiliza kibao chake cha muziki hiki kimetoka hiki nikasikiliza kidogo. Lakini mimi huyu jamaa waga namkubali toka zamani. Yaani toka bado ni janki nasoma, niko darasa la 5 la 4, mara nyingi napenda sana kusikiliza nyimbo zake. Unaona? Kwa hiyo mpaka hadi nikafikia umri huu bado naendelea kumkubali.
Sema Alikiba inasemekana jamaa anachukua chukua vionjo kwa Diamond Alikiba. Yaani Alikiba anadonoa donoa kule kwa Mondi.
Basi bana, hao
Bwana, neno moja kwa Alikiba mwanangu, tumalize kazi. Neno moja kwa Alikiba.
Mimi nampigia tu salute. Kwa siri siri, haina haja ujitangaze kuwa wewe ni nani wala ni nani, umefikia wapi. Labda kwenye muziki ni kama hivyo kushindana. Fulani sasa hivi yuko juu na fulani sasa hivi kapigwa chini. Jamaa huyu jamaa anatamba sana. Fulani kalazwa chini. Unaona?
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Alikiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?